Wana Simba mnaitikia oh. Wana Simba, wana Simba, mmetisha sana. Hawaamini macho yao, mnaijua eh? Haya basi, nikisema mnaitikia. Hawaamini, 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 hawaamini. Nasikia kelele, mnaijua? Nasikia kelele huko analia, nasikia kelele huko analia. Safi sana. Hamjamaliza mnyama amefanya yake. Kwa nini? Oh, kwa nini? Nasema kwa nini? Mwanza mmetisha sana, Machinjioni mmetisha sana. Nilivyoambiwa twende Machinjioni, nikasema twendeni, kwa sababu Jumamosi tutamleta mtu hapa kuja kumchinja. Kwa nikasema twendeni tukakutane na wana Machinjioni wenzetu, wana uzoefu mkubwa wa kuchinja mtu, basi tubadilishane uzoefu, alafu tarehe 28 pale CCM Kirumba tukachinje mtu pasina huruma. Hatutajali udogo wake, hatutajali umri wake, ili mradi amejipendekeza kwenye kisima cha wakubwa, tutamchinja na tutamzamisha. Hatuna huruma wana Simba. Inapokuja swala la maslahi ya timu yetu, hatuna simile. Mambo ya sijui Kulwa na Doto hayatokuwepo siku hiyo. Siku hiyo itakuwa ni siku ya kuchinja mtu, siku ya kunyoa mtu, siku ya kipigo kwa mtu. Hatutaki kingine chochote zaidi ya ushindi siku hiyo. Ndugu zangu wana Simba wa Machinjioni, nimekuja hapa Machinjioni kwa malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kuja kuwasalimia. Lengo la kwanza ni kuja kujitambulisha kwenu, lakini vile vile kuja kuwaambia ya kwamba mimi ndiyo msemaji wenu, mimi ndiyo kiongozi wenu, na popote ilipo wana Simba, popote kwenye tawi la Simba, pasina kujali udogo wake, pasina kujali umbali wake, nitafika, nitawafikia. Lengo langu jingine ni kuja kuwakaribisha kwenye mchezo wetu wa tarehe 28, nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Tuna jukumu kubwa siku hiyo kwenda kutafuta ushindi, lakini tuwe wa kweli ya kwamba ushindi hauwezi kupatikana pasina kuunganisha nguvu, pasina kushikamana, pasina wanasimba wa Machinjioni kumaliza kuchinja ng'ombe na mbuzi hapa, kukutana CCM Kirumba kwenda kumchinja mtu. Msimu huu haujakuwa mzuri sana kwetu, hasa kwenye michuano ya ligi kuu. Mambo yamekuwa magumu kwa upande wetu, tumekuwa na panda shuka za hapa na pale, tumekuwa na matokeo yasiyoridhisha, lakini lazima tukubali ya kwamba hayo ndiyo maisha ya mpira na hayo ndiyo maisha ya kawaida ya kibinadamu. Kuna kupata, kuna kukosa. Hapa wengi ni wafanyabiashara, wengi ni wachinjaji. Kuna siku utapata ng'ombe ama mbuzi wengi wa kuchinja, kuna siku watapungua. Ndivyo maisha hivyo hivyo yalivyo kwenye mpira wa miguu. Kuna kipindi utapata matokeo, kuna kipindi utakosa. Kwa miaka 4 Simba Sports Club tumetawala soka la Tanzania. Tumefanya vizuri, tumefurahi mpaka mwisho wa kufurahi. Tumepata kila kitu kwenye mpira huu wa Tanzania. Tumeshinda kila taji ndani ya miaka 4. Mwaka huu mambo hayajakuwa mazuri kwa upande wetu. Mungu hayuko upande wetu peke yetu, na wengine wanamuomba Mungu anawabariki. Safari hii kuna uwezekano mkubwa sana taji likaenda kwa mwingine. Nasi wana Simba tusisononeke, Tusihuzunike, tusiumie, kwa sababu huyu ambaye anakwenda kupata amekosa miaka 4. Hebu jiulize, alikuwa kwenye wakati gani wakati anakosa ubingwa miaka 4? Wapo waliojinyonga, wapo waliopata presha, wapo waliosusa kushangilia timu yao, wapo waliopata ugonjwa wa kuparalyze. Yote hiyo ni matokeo mabaya waliyopata ndani ya miaka 4. Wakati huo Simba tulikuwa tunacheka na kufurahi. Msimu huu kwa upande wetu mambo si magumu. Wanasema ukipata shukuru, ukikosa shukuru. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu mambo si mazuri kwa upande wetu, hasa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Tuseme asante Mungu kwa hapa ambapo umetufikisha. Wakati sisi tuko nafasi ya pili, pamoja na kusuasua kote, lakini wenzetu 14 wanapigania kushuka daraja, akiwemo tajiri kweli kweli Azam FC. Kwa hiyo sisi tuna bahati mbaya, lakini kuna wenzetu wana bahati mbaya kweli kweli. Maisha yao ni magumu kwenye mpira wa miguu, wakiteleza chwa wameshuka daraja. Kwa hiyo sisi wana Simba lazima tujivunia kwamba pamoja na kwamba kuwa na msimu mgumu, lakini walau tumeweza kufika hapa tulipo. Hiyo ni kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania. Huku kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, nafasi bado ni nyeupe, nafasi bado iko wazi, na huko tunakwenda kutoana damu, huko tutakwenda kuuana. Afe mwizi, afe mlinzi, afe kipa, afe beki, afe ng'ombe, afe mchinjaji, tunaitaka fainali. Lakini fainali hii haiwezi kuwa nyepesi kama wanasimba mtakaa nyuma, kama wanasimba mtakaa kinyonge, na ndiyo maana tunaamua kupita kila tawi, kupita kila eneo, kupita kila soko la hapa Mwanza, kuwaamsha wanasimba, kuwaita wanasimba, tukutane CCM Kirumba, tukafanye balaa zetu pale kubwa la kutisha mtu. Wameshaanza mchecheto, wameshapagawa, wameshaogopa, wanashinda uwanjani, wanalala hapo, wanafanyaje hapo, na wameukimbia mji. Wamekimbia mjini Mwanza, wamekwenda kujificha Gambosh, na tunawaambia tu wameenda hawako salama sana. Pumzi ya moto inamfata mtu popote alipo, wakae Mwanza, wakae Shinyanga, wakae Tabora, waende Kahama, waende Ngara, wataruka ruka, lakini tarehe 28 watakuja pale kwa CCM Kirumba, na jambo litakuwa ni moja tu, kumnyonga na mnyama Simba kwenda fainali. Shiriki na fainali zote na nusu fainali zote, hatujawahi kupoteza hata nusu fainali moja. Na nusu fainali moja tuliwafunga wao wa ukimbia mji, tuliwagonga bao 4-1. Wanajisahaulisha, lakini sisi hatusahau, tunakumbuka tulimnywa 4-1, akateseka pale kwa Benjamin Mkapa, akapata mateso makubwa, na kama haitoshi akawa hajakoma, akatufuata tena mwaka jana pale Kigoma, Lake Tanganyika, tukamfanya vibaya. Na hivyo hivyo na hivyo hivyo na hivyo hivyo ndicho ambacho tunakwenda kumfanya pale CCM Kirumba. Hatuna mashaka nao, hatuwahofi, ni wateja wetu na tutawafanya vile vile ambavyo tunawafanyaga siku zote. Baada ya kusema hayo, wana Simba machinjioni, nimefurahi sana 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 kwa ujio wenu, nimefurahi sana kwa shangwe lenu, nimefurahi kwa maandalizi haya. Hongera sana mwenyekiti wangu, umeandaa kitu babu kubwa sana, lakini cha kushangaza ni kwamba hapa ni machinjioni na sioni nyama. Na sisi ni Simba, Simba tunakula kila aina ya nyama.
Ng'ombe yuko Shinyanga. Ng'ombe yuko Shinyanga. Nimekuelewa. Basi niwatajie kwa ufupi maendeleo na maandalizi ya timu yenu. Maandalizi yanaendelea vizuri. Yuko sawa sawa. Kama ambavyo aliwanyoosha Dar es Salaam, ndivyo vivyo hivyo anakwenda kuwanyoosha CCM Kirumba. Hajawahi kuhofia, hajawahi kushindwa. Amewazuia watu kutoka Orlando, amewazuia watu kutoka Berkane, hawezi kushindwa hawa wazururaji wa hapa mjini. Yuko tayari, atawazuia na ametuma niwaambia kwamba anawasalimia sana. Baada ya kusema hayo, wana Simba dada wanamzuka. Pape Ousmane Sakho yuko sawa sawa, yuko vizuri. Jukumu lake itakuwa ni kuchukua mali kwa Shomari Kapombe, anawapunguza timu nzima, anakwenda kumsalimia mlinda mlango wake. Tumwombee Mwenyezi Mungu amke salama siku hiyo. Bado nani? Kibu D, Kibu Dennis. Na muda huu ninaozungumza na wewe nimemwacha hapo Nyamagana kwenye saruni ya marasta, amekwenda kusafisha rasta. Unajua Kibu ni mtu msafi. Kibu ni mtu msafi na anajiandaa vizuri kwenda kuonesha kazi hiyo siku. Peter Banda ama Peter Banda Afcon naye vile vile yuko vizuri, yuko tayari, yuko sawa sawa kwa ajili ya kazi ya kesho. Joash Onyango naye yuko tayari kwa ajili ya Jumamosi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba ya kwamba Shabalala huyu ndo haumiagi. Shabalala ameumbwa kuwatumikia wana Simba, ameumba kuichezea Simba na anafanya kazi yake ipasavyo. Yuko sawa sawa, msiwe na wasiwasi. Upande wa kushoto kule tuko salama kweli.